Swali yangu ya kwanza, uko na watoi wangapi?
Wow. First of all, nimekuwa nikipata watoi since 2018. I have three children. So since 2018 till now, that's 4 years.
Do re mi ya ukweli.
Watatu in 4 years. So can you imagine? So every year, four.
First born ana miaka ngapi?
So every year I'm either pregnant and breastfeeding or I'm pregnant. But I've been breastfeeding since 2018, non-stop till now. I'm still breastfeeding. This is my fifth year of breastfeeding.
You have three children under the age of 5.
Yes. Yes.
Unatupa mbao.
At some point, it was three kids under the age of 4. Because aka ka 4 years kameturn 4 in December, November.
What?
Yes. So my house is chaotic. Mathare reloaded.
Hata upangi hao.
Ai, ai, hakuna haja.
Hakuna haja.
Bora ni safi, ko tu sawa.
Bora ni safi.
Bora hao ni safi.
Lego kila pahali, mabaluni.
Bas, bas, bas.
Na hawa watoi wote ume breastfeed vile WHO inadaisha 6 months?
Yes. 6 months of exclusive breastfeeding. The 4-year-old is still breastfeeding.
What?
Yes.
Okay.
The 2.5-year-old stopped breastfeeding like 6 months ago, but he'll still come to the boob for comfort, but not to actively breastfeed.
Yeah.
And then, of course, this other one is 7 months, who is still on breast milk. I've done the 6 months for all, the 6 months exclusive breastfeeding for all. And then sasa wote watatu tuseme tu bado wana breastfeed.
Guy, hebu ngoja ngoja kwanza. Wacha niketi hivi juu mimi tu wangu kwanza 5 months. Nilistruggle yangu yote kusukuma hiyo 5 months tuende tuingie hiyo 6.
Yes.
Like uko job, uko chuo, unang'ang'ana, yani tu ile tu ifike hiyo 6.
Yeah. Yeah.
Tukafika kaa 5.5. Acha nijistaki sababu wenyewe tunaongea story ya mtaa, si ndio?
Yeah.
Ikafika mahali mazee siku moja nikasikia tu. Sasa juu tukifika 6 years, 6 months and sasa one day. Sasa ataonja uji hiyo siku. Nikasema acha nimeke kadogo aonje tuone ni aje. Akaonja akableki.
Never to look back.
So I can imagine ukisema ati 6 months and counting, ati hata sahii wote watatu kila mtu anapata milk.
Imagine. Imagine.
Na wamama wengi wana complain about shughuli ya kukosa milk. So wewe unatoa wapi maziwa? Sisi tunang'ang'ana.
So I think the fact that nashinda niki breastfeed, because maziwa ni the more you unatoa, the more your body manufactures.
Yeah.
So ukishinda ukitoa na ukule poa na ukunywe maji mob. That's it by the kukula poa.
Kukula poa ni aje na vile tunajazwa manjahe?
Hata sijawahi kula njahe, first of all, hakuna mtu nishai kula njahe.
Nazo uonja vibaya.
Exactly, mi sipendi njahe. Na pia kuna ile story ya you don't want to gain weight a lot.
Yes.
Yes. During, because ni rahisi sana uja add weight during pregnancy and then sasa after ndio una balloon.
Hivyo ndio kulienda.
Exactly, because you're eating the wrong things. So for me, eating the right thing is just I increase my portions of green vegetables. Alafu I change my starches from simple starch, kama nakulanga mchele ya white, na switch to brown rice. And then sasa I change from maybe mkate to ndomas and ngwashes. I'm very intentional about how I eat postpartum.
Yeah. Okay.
And then as long as najua si kitu inaweza lower maziwa. And you see, most of these healthy things, most of them are actually milk boosters.
Okay.
So as long as najua this is healthy, and however healthy it is, don't overdo it.
Yeah.
Juu hata kama hiyo brown rice uki overdo, of course, it's still starch at the end of the day.
Okay. Ukikula mingi bado unanona, ni ukweli.
But the goal also is not to lose weight.
Yeah, that's true.
That's a secondary goal.
Yeah. Yeah.
So the goal is to increase breast milk. So juu nakuanga na hiyo lazima ni breastfeed for 6 months, na ikiwezekana even further, because enyewe formula ni expe.
Okay.
Because I saw it with my first.
Eh, bana.
My first nilikuwa kama wewe.
Yeah.
Tuchape 6 months.
Yes.
After 6 months sasa ni formula.
Yeah.
Luckily that time, hey, our insurance was so good, unapewa formula bure.
Eh, bahati yenyu, mimi hata sikuwa na insurance ya mtu.
So I know, right? Exactly. So formula wasn't a big issue. So at around 8 months, nilika introduce formula, but maziwa bado ilikuwa kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
The second I was like, let me try maybe do a year, which I succeeded.
Yeah. Yeah.
We breastfed for a year, sikubuy formula, but sasa after 1 year, since you can introduce cow milk. Then sasa after 1 year, they can continue breastfeeding as they feel. Sasa aka katatu, we are still fully on breast milk, but of course kameanza kuwean, and I have so much stored milk yenye itampeleka past 1 year. So aka kadogo hata sioni kakikunywa formula at any one point.
Ni vile uko na maziwa.
Ni mob, 200 liter freezer imejaa.
Waku, Umresh amejaza maziwa kwa fridge, alinitumia picha kwa WhatsApp. Akia Mungu, hata tunaweza fungua duka ya maziwa. Hebu ngojeni tutarudi tuongee anakula food gani. Luku bado unaona vile amechachisha bado. Tunataka kujua ni nini amekuwa akifanya.